Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2023. Kama kawaida, fununu zinaletwa kwako na jukwaa bora la uwekezaji Bangbet. Ingia kwenye bangbet.com ujisajili, hakikisha unatumia kodi yangu Abu254 ili ujiweke kwenye nafasi nzuri ya kushinda zawadi kemkem na donge nono kwa hisani ya Bangbet. Tuzungumzie matukio na matokeo ya ligi ya Europa. Mechi kadhaa zilichezwa hiyo jana. Nagusia tu baadhi ya mechi. Liverpool ni moto wa kuotea mbali msimu huu na wanapigiwa upato kwenda hadi mwisho na kunyakua ligi ya Europa. Hiyo jana waliandikisha ushindi wao watatu kwa mpigo katika mechi ya tatu ya kundi E kwa kuicharaza timu ya Toulouse kutoka Ufaransa mabao 5. Mabao ya The Reds yalitiwa kimiani na Wataru Endo, bao lake la kwanza tangu ajiunge na timu hiyo, na vilevile Ryan Gravenberch pia alifunga, Mohamed Salah, Darwin Nunez pamoja na Diogo Jota. Ushindi huo unamaanisha kwamba Liverpool wako kidedea katika kundi E kwenye ligi ya Europa wakiwa na alama 9 baada ya kushinda mechi zote tatu kwa mpigo na wanapania kushinda ligi ya Europa kwa mara ya nne. Kumbuka wameshinda mara tatu wakati akijulikana kama UEFA Cup mwaka 1973, kisha mwaka 1976, mwisho ulikuwa ni mwaka 2001. Nayo klabu ya Brighton and Hove Albion iliandikisha ushindi wa kwanza katika historia barani Ulaya. Kumbuka wanashiriki kwa mara ya kwanza, walitandika Ajax katika uwanja wa Amex 2-0. Mabao ya Seagulls yalitiwa kimiani na mshambuliaji wa Brazil Joao Pedro pamoja na mchezaji wa Uhispania Ansu Fati, kumaanisha kwamba wana matumaini. Kumbuka walipoteza mechi ya kwanza dhidi ya AEK Athens, kisha wakaambulia sare na klabu ya Marseille nchini Ufaransa. Wananyundo West Ham United waliduazwa na Olympiacos ugenini Ugiriki 2-1. Si matokeo mazuri, lakini bado wanaongoza kundi A wakiwa na alama 6. Kumbuka walishinda mechi mbili za kwanza kwa mpigo, kwa hiyo bado wako vizuri. Na kwingineko, omushambulizi Romelu Lukaku bado anawaka moto katika ligi kuu ya soka nchini Italia, Serie A, na vilevile katika ligi ya Europa. Jana alifunga bao la 14 mfululizo katika michuano ya Europa kuisaidia klabu yake ya AS Roma kupata ushindi dhidi ya klabu ya Slavia Praha kutoka Jamhuri ya Czech. Hebu sasa tutupie jicho fununu za wachezaji soka barani Ulaya na tuanze na klabu ya Manchester United ambapo kipa Andre Onana amemtetea mchezaji mwenza winga wa Argentina Alejandro Garnacho kutokana na ujumbe ambao aliweka kwenye mitandao ya kijamii kufuatia ushindi katika klabu bingwa barani Ulaya siku ya Jumanne Old Trafford dhidi ya FC Copenhagen. Kumbuka walipata ushindi bao 1 bila jibu, bao lilifungwa na mlinzi wa Uingereza Harry Maguire. Lakini tukio kubwa zaidi ambalo linazungumziwa hadi hivi sasa ni mkwaju wa penalti ambao ulipanguliwa na kipa Andre Onana. Baada ya hapo, Garnacho aliweka ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha picha iliyo na wachezaji wakisherekea akiwemo yeye pamoja na kipa Andre Onana, huku akiweka emoji ya gorila wawili. Na uchunguzi unaendelezwa hivi sasa na shirikisho la soka nchini England ili kuona kama kulikuwa na nia ama kulikuwa na jambo la ubaguzi wa rangi kutoka kwa Alejandro Garnacho. Lakini Andre Onana ameweka ujumbe kumtetea kusema kwamba haikuwa nia yake, bali kuweka gorila wale wawili inamaanisha kwamba alikuwa anasema Andre Onana alionyesha ujasiri na nguvu katika mechi hiyo na anamuunga mkono Garnacho kutokana na ujumbe huo ambao aliweka. Uchunguzi unafanywa, tunasubiri kuona hatma itakuwa ni ipi kutokana na kisa hicho. Kumbuka tumeshuhudia wachezaji wakipigwa marufuku na pia kutozwa faini kutokana na jumbe ambazo waliweka kwenye mitandao ya kijamii, hasa kufuatia ubaguzi wa rangi ama jumbe ambazo zinaonyesha ubaguzi wa rangi. Kiungo wa Ureno na klabu ya Manchester City Bernardo Silva alipigwa marufuku ya mechi moja na kutozwa faini pauni 50,000, ilikuwa mnamo mwaka 2019 baada ya kuweka picha akiwa anamkejeli mchezaji mwenza wakati huo ambaye ni Benjamin Mendy, ni mlinzi wa timu ya taifa ya Ufaransa. Lakini baada ya hapo Bernardo Silva mwenyewe alisema kwamba ilikuwa ni utani tu, wala hakuwa na nia ya kumdhalilisha mchezaji huyo. Vilevile mshambuliaji wa timu ya taifa Uruguay Edinson Cavani wakati huo akichezea Manchester United mnamo mwaka 2021 alipigwa marufuku ya mechi tatu na kutozwa faini ya pauni 100,000 baada ya kuweka ujumbe pia kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe ambao inasemekana kufuatia uchunguzi ulikuwa unaonyesha kuna dalili za ubaguzi wa rangi.
Kiungo wa Italia Sandro Tonali mwenye umri wa miaka 23 amepigwa marufuku kutoshiriki soka kwa kipindi cha miezi 10 na vilevile miezi 8 baadaye ya urekebishaji na kutoa mafunzo kuhusiana na ubashiri wa matukio na matokeo ya mechi kwa vijana ambao ni wachezaji soka. Kwa hiyo atakuwa nje kwa kipindi hicho chote baada ya uchunguzi kufanywa na shirikisho la soka nchini Italia na kupatikana na hatia. Yeye mwenyewe pia alikubali kwamba alibashiri matukio na matokeo ya mechi ambazo zinahusisha klabu yake ya zamani AC Milan wakati akiichezea timu hiyo nchini Italia. Tonali, kumbuka, alisajiliwa mwanzoni mwa msimu huu kwa takriban pauni milioni 55 kutoka klabu hiyo ya AC Milan na Newcastle hawajaridhishwa na hatua hiyo. Hivi sasa inasemekana kwamba tayari wameanza mikakati wakijaribu angalau kuziba pengo mwezi Januari. Kuna wachezaji wawili ambao wanawawinda. Wa kwanza ni Ruben Neves ambaye alikuwa mchezaji wa Wolves kabla ya kujiunga na Al Hilal nchini Saudia, huenda akarejea EPL, na mwingine ambaye huenda wakamsajili ni kiungo wa Uingereza Kalvin Phillips anayechezea Man City mwenye umri wa miaka 27. Mbali na marufuku hiyo, Tonali pia ametozwa faini ya euro 20,000 na vilevile Newcastle inaaminika kwamba hawatamlipa mshahara ambao wanamlipa hivi sasa wa takriban pauni 120,000 kila wiki. Ikipigwa hesabu, inaaminika kwamba atapoteza takriban pauni milioni 11 kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja ambapo amepigwa marufuku. Hii ni takriban shilingi bilioni 2 hela za Kenya. Wawakilishi wa klabu ya Al Nassr nchini Saudia wanapanga kufanya kikao na wakala wa Kevin De Bruyne ili kumshawishi ajiunge na timu hiyo mwisho wa msimu huu. Kumbuka De Bruyne amekuwa nje tangu mwanzo wa msimu akiuguza jeraha na anatarajiwa kurejea mwisho wa mwaka ama mapema mwakani. Mkataba wake hivi sasa unakamilika mwaka 2025 na Citizens inaaminika kwamba hawako tayari kufanya mazungumzo ili kumwongezea mkataba, na tayari kocha wa Citizens Pep Guardiola anapanga kumsajili kiungo wa Ujerumani Jamal Musiala mwenye umri wa miaka 20. Klabu ya Chelsea inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo wa Uhispania Gavi mwenye umri wa miaka 19 kutoka klabu ya Barcelona nchini Uhispania. Inaaminika kwamba Barca watalazimika kuuza mchezaji kwa hela nyingi ili kusawazisha hesabu na utumizi wa hela katika timu hiyo, angalau wasijipate katika kukiuka sheria za udhibiti wa hela, yani FFP barani Ulaya. The Blues inasemekana wako tayari kulipa takriban euro milioni 100 ili kumsajili Gavi. Nayo klabu ya Arsenal imemuulizia kiungo wa Ufaransa Aurelien Tchouameni mwenye umri wa miaka 23 anayechezea klabu ya Real Madrid nchini Uhispania. Ni mchezaji ambaye walijaribu kumsajili kabla ya msimu kung'oa nanga, lakini Los Blancos walidinda kumwachilia, maanake ni mchezaji muhimu katika safu ya kati ya timu hiyo. Wanabunduki hawajavunjika moyo, bali watarejea tena ili kujaribu kuishawishi Real Madrid kumwachilia Aurelien Tchouameni, wakiwa tayari kuwaachilia wachezaji wawili. Wa kwanza ni Thomas Partey ambaye anawindwa na klabu ya Juventus na vilevile kiungo wa Italia Jorginho pia huenda akaondoka Emirates. Arsenal aidha inamwinda kiungo wa Real Sociedad Martin Zubimendi ambaye pia anamezewa mate na klabu ya Manchester United. Huenda Liverpool ikaipiku klabu ya Manchester United katika usajili wa mlinzi wa Ureno anayechezea klabu ya Sporting Gonzalo Inacio mwenye umri wa miaka 22. Winga wa Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 23 inaaminika kwamba anawindwa na baadhi ya timu katika ligi kuu ya soka nchini Saudia, wanapanga kumsajili kwa mkopo ili kuondoka Old Trafford. Sancho inaaminika kwamba ataondoka Old Trafford hasa baada ya kuonesha tofauti yake na kocha Erik ten Hag hadharani, na hivi sasa ametemwa nje ya kikosi cha kwanza na pia mazoezi hajakubaliwa kufanya na timu ya kwanza. Vilevile Chelsea inaaminika ni miongoni mwa timu ambazo zinamuinda Sancho, huku klabu yake ya zamani Borussia Dortmund ikijiondoa. Na hatimaye ligi kuu ya soka nchini England inaingia raundi ya 10 leo usiku. Kutakuwa na mechi ambayo itahusisha viongozi wa ligi Spurs ugenini dhidi ya Crystal Palace katika uwanja wa Selhurst Park. Ni debi la London, kwa hiyo haitakuwa rahisi, lakini ikizingatiwa fomu ya Spurs dhidi ya fomu ya Palace hivi sasa, Spurs wanapigiwa upato kuandikisha ushindi katika mechi hiyo na kuendeleza msururu wa matokeo mazuri. Wanaongoza jedwali hivi sasa wakiwa na alama 23, wameshinda mechi saba na kuambulia sare mbili, wakiwa hawajapoteza mechi. Ni wao na Arsenal pekee ambao hawajapoteza mechi yote msimu huu. Palace kwa upande wao watawakosa wachezaji wawili ambao wamekuwa nguzo muhimu kwa timu hiyo, Eberechi Eze pamoja na Michael Olise, wote wanaoguza majeraha. Itakuwa ni pigo hasa katika ubunifu kwenda mbele kwa timu hiyo. Vilevile timu hiyo haijakuwa na matokeo mazuri msimu huu ikiwa na alama 12 hivi sasa, imeshinda mechi tatu, kuambulia sare mara tatu na pia kupoteza mechi tatu baada ya mechi tisa.
Mwisho wa makala leo.